Dr. Mwinyi ameyasema hayo alipozungumza kwa mara ya pili na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM ngazi ya mashina, majimbo, wilaya hadi mkoa kwenye ukumbi wa Chama cha Mapinduzi uliopo Amani mkoa, ambapo amesema hatua hiyo itasaidia kuleta ufanisi katika utekelezaji wa ilani.
Umoja katika chama chetu. Hili swala ni la muhimu sana kuliko wengi tunavyodhani. Tukiwa wamoja, hakuna anayeweza kutushinda. Nguvu zetu Chama cha Mapinduzi ni kubwa, lakini lazima tuwe wamoja. Tumemaliza uchaguzi ndani ya chama, kulikuwa na makundi kwenye chaguzi zile, na hiyo ni kawaida. Wanapokuwa wagombea wengi, lazima kila mtu atakuwa na watu wake. Lakini utaratibu wetu ndani ya chama ni kwamba tukimaliza uchaguzi, basi tunavunja makundi yetu, sote letu linakuwa moja chini ya yule ambaye kashinda. Kwa hivyo ndugu zangu, ningependa niseme kwamba turudi katika umoja ndani ya chama. Wale walioshinda sasa tuwaunge mkono ili tujenge chama chetu.
Aidha, Dr. Mwinyi ameelezea azma ya serikali katika kutekeleza ilani ya chama katika sekta ya michezo, ikiwa ni pamoja na kujenga uwanja wa Amani kuwa wa kisasa wenye viwango vya FIFA, ambapo ujenzi wake umeshaanza.
Mbele hapa kuna uwanja wa Amani utakaokuwa kama Ulaya kwa viwango vya FIFA, haujawahi kutokea. Ile habari ya uwanja watu kukaa juani hakuna tena, kutakuwa na uwanja wa kimataifa. Na raha yake basi utachukua muda mfupi sana, wakati wa sherehe za Mapinduzi huu utakuwa ushafunguliwa. Ukiangalia upande wa kushoto huku kutakuwa na flyover, daraja linapita juu kwa juu. Sasa kilichobaki ni nini? Ukiwa hapa eneo hili kuligeuza liwe kama Ulaya.
Katika hatua nyingine, makamu mwenyekiti Rais Dr. Mwinyi amewakabidhi kadi za CCM wanachama wapya 500 na mwanachama mmoja aliyerejesha kadi kutoka chama cha ACT Wazalendo na kujiunga na CCM. Mapema naibu katibu mkuu CCM Zanzibar Mohamed Saidi Mohamed Dimwa amewataka viongozi wote wa CCM kuwashajihisha wanachama wote waliokuwa hawana kadi kuwa na kadi za Mzanzibari.
Chukue fursa hii kuwaomba viongozi wote ambao mko hapa kuwashajihisha wanachama wetu na wapenzi wote majumbani waliokuwa hawajaandikisha vitambulisho vya mkazi na wamefika umri sahihi, basi tuwashajihishe kwenda kujiandikisha ili tupate wapigaji kura wazuri wakati ukifika.
Nikiripoti mimi ni Sakamanti wa ZBC.